Huyu ni mchezaji wa Simba Inno Loemba ambaye yuko hapa na mdhamini wa jezi wa Simba Jayrutty. Yuko hapa. Ukitazama tukio linaloendelea hapa muda huu ni kwa ajili ya kukabidhiwa ndinga yake, kukabidhiwa gari. Hii imetokana na nini? Atatuambia Jayrutty kuhusiana na hili. Hii gari Loemba kaipata kwa sababu gani? Ni swala ambalo atakuja kulijibu mwenyewe Jayrutty akizungumza, lakini hili ndo tukio na ndinga iko hapo kama namna ambavyo unaweza kuitazama na Inno Loemba akiwepo hapa kwa uzuri zaidi. Je, ndinga hii kwa nini inaenda kwa Inno Loemba? Kafanya nini? Kitu gani hasa kimehusika? Atatuambia Jayrutty. Yes, makabidhiano hapo ya gari rasmi amekabidhiwa funguo za gari yake kama namna ambavyo unaweza kutazama na kushuhudia akiingia ndani ya gari yake kwa uzuri zaidi. Huyo tayari yupo ndani ya ndinga yake ambayo amekabidhiwa muda huu na Jayrutty kama namna ambavyo unaweza kutazama. Lazima ikague gari ambayo amekabidhiwa muda huu kama namna ambavyo unaweza kutazama vizuri zaidi. Ni moja kati ya mchezaji ambaye amesajiliwa dirisha dogo la usajili na mambo yamekuwa mazuri kwa upande wake akiwa na Simba hadi hivi sasa, na hapo tayari ameweza kuiwasha gari yake kwa uzuri zaidi kama namna ambavyo unaweza kutazama. Maelekezo baadhi yanatolewa akiwa ndani ya gari, namna ambavyo anaweza kutumia ndinga yake hii mpya kabisa. Inno Justin Loemba yuko hapa na tayari amepata neema hii akiwa katika jezi ya mnyama Simba kwa muda mchache tu ambaye amehudumu na Simba. Neema tayari imekuwepo juu yake na ndinga hii hapo sasa hivi ameweza kukabidhiwa. Inahusu nini? Itakuwaje? Tutajuzwa hapa. Ndinga yenyewe hii hapo kama unaweza kuitazama kwa uzuri zaidi. Hii ndo ndinga yenyewe, chuma chenyewe kama namna ambavyo unaweza kukitazama. Tayari amekabidhiwa ndinga yake na huyu hapo sasa kuja kuzungumza kwa uzuri zaidi hapa.
Semaje hapo? Ndio mwanzo ameanza kabla ya ile Iriza ama nini? Subiri hapa.
Aisha vipi?
Thank you. Sasa na tatu
Thiago.
Wapi? Hapo sio.
No, listen to this.
Okay, everything is fine. Fine.
Sogea. Bwana kiongozi, kwema?
Salama.
Bwana, tunaona umemkabidhi gari Innocent Loemba. Pengine watu wangetaka kufahamu umemkabidhi gari aina ya Crown, uongee kidogo.
Nashukuru sana ndugu waandishi. Leo ni siku njema, ni siku nzuri ambayo tumekutana hapa, tumeshuhudia tukimkabidhi gari Innocent Loemba. Sauti ndogo. Yeah. Tumemkabidhi gari kwa ajili ya matumizi yake Inno Crispin Loemba, na nia ni kwamba sisi Loemba ni mchezaji ambaye tumemleta sisi, tumemsajili sisi, so tunahitaji awe comfortable, na tunafanya hivi katika kukuza thamani ya mchezaji wetu pamoja na kukuza thamani ya klabu ya Simba Sports Club. Haya ni mambo ambayo waga tunaahidi na sisi Jayrutty waga tunayatekeleza. Na ifahamike kwamba sio tu kwa Inno Loemba, na hata kwa baadhi ya wachezaji wengine wa Simba tutawakabidhi magari. Leo mmeshuhudia tumemkabidhi Loemba, nadhani next week au end of this week au even weekend hapo tutakabidhi tena gari nyingine tatu kwa wachezaji wengine wa Simba watatu. Tutakuja hapa hapa. Naweza kuwa gari mpya, gari za kisasa, gari zenye thamani ambazo zitaongeza thamani yao pia kama wachezaji. Tunataka wachezaji wawe comfortable, waweze kufocus kwenye kucheza, kutuletea matokeo sisi wana Simba. Yes.
Kunakuwa kuna sababu nyuma ya utoaji wa haya magari au ni zawadi tu mkiamua mnampa mchezaji?
Hapana, huu ni tupo katika series ya mambo ambayo tuko kwenye mkataba wa Jayrutty na Simba Sport Club. Yeah.
Kiwango cha mechi ya dabi pia kinasababisha huduma hii kutoa.
Hapana, hatuja focus kwenye mechi ya dabi tu. Loemba ni mchezaji mzuri na iwe mechi ya dabi ziwe mechi nyingine, mechi zote zina carry uzito wa point 3. Kwa hiyo hii ni motisha kwa wachezaji wetu ili waweze kufanya vizuri katika mechi zijazo.
Na umesema huyu ni msajili wako, unaridhika na performance yake anavyofanya uwanjani?
So far Loemba anafanya vizuri, sio tu kwa sisi Jayrutty na kwa kila mwana Simba anaona hilo.
Unajisikiaje kuleta mchezaji na akafanya vizuri mapema kabisa?
Kiukweli tunajisikia faraja.
Ningependa kufahamu pia ni vigezo vipi ambavyo vilikuwa vinatumika kuangalia zawadi hii ya gari inaenda kwa mchezaji gani?
Yeah. No, hapana, nimesema hii si zawadi ya gari. Huu ni utaratibu ambao tunatoa comfortability kwa wachezaji wetu. Swala la gari ni swala ambalo kwa sasa hivi kwa wachezaji si swala ambalo ni swala la tunasema la umuhimu, necessity. Baada ya mechi mchezaji anahitaji kufanya mambo yake ya kawaida, anahitaji kwenda shopping, anahitaji kuzunguka huku na kule. Kwa hiyo ni vyema mchezaji akawa na usafiri wake ambayo inatengeneza privacy kwake pia.
Manake kwenye hili kama lengo ni kuwasaidia wachezaji, manake mtafanya kwa wachezaji wote wa Simba.
Tutafanya kwa wachezaji kadri mkataba wetu unavyoruhusu, kwa sababu tuko na mkataba wa Simba kama nilivyosema, next week tutatoa tena kwa wachezaji wengine watatu. Nadhani wale wengine wa kigeni, si ndio? Kina Libasse Gueye, Anisa Ora pamoja na goalkeeper tutakuja kuwapa. Then tutakuja tena tutawapa wengine.
Lakini mkataba haujaidhinisha kwamba ni idadi ya wachezaji wangapi ambao mna jukumu la kuwapa zawadi ya gari.
Mkataba unasema, ila siwezi kuzungumza hapa.
Lakini pia swali jingine,
Yeah.
pindi mchezaji anapokuwa anaondoka, gari itakuwa ni sehemu ya klabu au itakuwa ni mali ya mchezaji?
Yes. Gari ananunua Jayrutty, tukisha kabidhi inakuwa mali ya Simba.
Mali ya Simba kwa maana mchezaji anapoondoka anaacha gari.
Sasa nadhani hapo hizo ni internal contracting. Yeah.
Baada sasa ya kutoa magari haya kwa wachezaji ambayo yanapandisha thamani yao, thamani ya club kama ulivyosema, tutarajie lini kuona basi la club likitokea?
Yes. Yeah. Swali zuri. Nadhani hili limekuwa ni swali limeulizwa sana. Kama unanifuatilia na unafuatilia page yangu, juzi niliposti, si ndio? Niliweka gari aina ya Irizar, tumeshalinunua na lipo majini kwa sababu niliweka hadi document za usafirishaji, bill of lading. Sasa vitu vikiwa majini, si unajua siwezi kuvisemea, ila linakuja.
Kwa makadirio kama lini linatua?
Next month, next week.
Haiwezi kazi, mtaliona soon, very soon. Naogopa kusema yake mna capture sana, ila
Lakini
Au baada ya Pasaka litakuwa mjini?
cha kuhakikishia kwamba gari lipo na tayari liko majini na linakuja na document nilisha, bill of lading.
Litakula Pasaka Dar es Salaam.
Of course itakuwa
Baada ya kutua linawezekana Simba ikawa ndo klabu ambayo ina basi
sababu ni basi zuri, basi la gharama na ni basi basi nimenunua Europe, la Ulaya. Kwa hiyo ni vizuri. Ni Irizar by the way. Scania Irizar. Nadhani mnajua ni very expensive.
basi kweli.
Yeah. Kwa Simba wataenjoy, watakuwa na basi zuri.
Sawa. Shukrani.
wewe tumemaliza huko.
Huko inakuwa ni nyekundu.
Yaani hata sisi ya kwetu haijanoga kama Simba Sports.
Wewe na Tima sikilo utagongwa na gari, utagongwa na gari. Tima.
Analipa.
Maana kwenye kutafuta gengo zenu nyinyi mnarudi nyuma.
Mimi nilikuwepo bwana.